Hapa wanasema NDEJEMBI akomalia migogoro ya ardhi. Habari inaendelea ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo kuhusiana na masuala ya ardhi na migogoro yake ni gazeti la The Citizen ambalo linasema government unveils new push to tackle land conflicts. Kwamba serikali sasa inakuja na mipango mipya kuhakikisha kwamba inaondokana na changamoto ya migogoro ya ardhi. Hilo ni gazeti la The Citizen kurasa wa mbele wameweka habari hiyo. Habari nyingine ambayo imewekwa nayo ni hii hapa gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo ya masuala hayo ya ardhi na migogoro yake. Na msikilizaji naye tunataka tuambie hapo. Wewe nimalize kwanza alafu nikuje kuulize swali msikilizaji inahusiana na migogoro ya ardhi na wewe uweke maneno. Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, linasema hapa ardhi yajipanga kukusanya bilioni 265, yataja vipaumbele 7 maeneo ya uwekezaji, trilioni 16 yaidhinishwa, wakazi mijini waongezeka 62%, watumishi kicheko mikopo ya nyumba. Watumishi mtapata nyumba. Gazeti jingine, Wizara ya Ardhi yabainisha mambo 7 kipaumbele, ni kuimarisha mipaka ya kimataifa, ukuaji sekta ya milki, usajili ardhi mijini na vijijini, kuboresha mfumo wa utatuzi wa migogoro, kuongeza kasi upangaji ardhi, nyumba na makazi bora. Anaonekana waziri wa ardhi hapa Mwa Deogratias Ndejembi, mbunge huyu. Gazeti jingine ambalo limeweka habari ya kuzungumzia masuala hayo ya ardhi na migogoro yake. Tumalizane hapa na habari ya mwisho. Ardhi na migogoro yake ya. Ni Mwanahabari wanasema hapa, NHC kuendelea kujenga nyumba bora nafuu kwa Watanzania, amesema Waziri Ndejembi. Amesema wataendelea kutafuta teknolojia mpya na bora kutoka mataifa mengine ili kupunguza gharama za ujenzi. Abainisha serikali imeondoa kodi ya ongezeko la thamani yani VAT kwenye nyumba yenye thamani ya chini ya shilingi milioni 50. Kama nyumba yako ina thamani chini ya milioni 50 hautalipa VAT.
Hautalipa VAT.
Haya mambo mazuri. Mmepokeaje jamani habari hii? Wamachinga wanasema bunge la ridhia bilioni 164 ardhi. Waziri Ndejembi aje na vipaumbele 7, ahidi kuibadilisha sekta hiyo kwa kuweka mifumo madhubuti ya kuondoa migogoro ya ardhi. Ataja vipaumbele hivyo kuwa ni kuongeza kasi ya upangaji, upimaji, umilikishaji na usajili wa ardhi mijini na vijijini na katika maeneo ya kimkakati. Mashamba yasiyoendelezwa sasa umiliki wake kufutwa na kupewa wananchi kwa ajili ya shughuli za kilimo na makazi. Wananchi mnasemaje jamani kuhusiana na hili? Lakini pia serikali inakuja na mwarobaini wa kuondoa migogoro ya ardhi. Dodoma yetu imepokea jamani swala hili la serikali kujiandaa na kuja na mwarobaini wa kuondoa migogoro ya ardhi, lakini vivyo mashamba yasiyoendelezwa umiliki wake utafutwa na mashamba hayo yatapewa wananchi kwa ajili ya shughuli za kilimo na makazi. Wapi kuna mgogoro wa ardhi unaona umekaa muda mrefu? Wapi kuna mgogoro la ardhi? 0755 096159. Leo mpaka tukitoka hapa tutakuwa nimekuambia maeneo gani Dodoma yetu na kokote kule tunakosikika kuna changamoto hii ya ardhi, tukiangalia bajeti ya Wizara ya Ardhi. Msikilizaji, namba ya message ni 0755 096159. Una mgogoro wa ardhi au una lipi la kusema wewe kutokana na bajeti hii? Ndio.
Yeah, tumekuwa tukitupia mara nyingi mpira wizara husika, wizara ya ardhi, kwa sababu migogoro ya ardhi imekuwa ipo toka tunapata uhuru, ipo tu, si ndio? Sasa tumekuwa tukisema bwana wizara, kila wizara. Hata mheshimiwa waziri jana nimsikia, ni kuna migogoro mingine ukiangalia Mohamed inatakiwa tu isovike ndani kwa level ya familia kabisa. Lakini hata ile ya level ya familia, wizara. Sasa ni jukumu la nani kuhakikisha migogoro ya ardhi inakwisha au inapungua kwa kiasi kikubwa? Ukiachilia wizara husika kufanya jitihada nyingi, ikiwa ni pamoja na kuja na huu mfumo wa e-ardhi ambao ndio mfumo rasmi, ukiachilia hivyo, mwananchi pia ana jukumu la kuhakikisha anapunguza migogoro ya ardhi yeye mwenyewe. Sasa mwananchi, sikiliza, unatakiwa kufuata utaratibu halali wa kumiliki ardhi. Wengi hawafuati utaratibu huo, na mara nyingi mtu anatapeliwa, anaamini hiyo ardhi ni ya kwake. Kwa kishaamini kama ni ya kwake, automatic mwenye ardhi akija kuna mgogoro hapo utaendelea. Huyu anasema ni ya kwangu, nyaraka ni hizi, huyu anasema ni ya kwangu, nilirithi kwa baba yangu, sio, unaelewa? Kwa kuna zile taratibu ziko wazi za wewe ukitaka kumiliki ardhi unataka ufanye nini? Fuata taratibu, miliki ardhi kihalali, lakini kama haitoshi mingine hii mshirikishane level ya familia myamalize.
Sio ushanielewa?
Hiyo nazungumzia sasa swala zima la migogoro.
Kwa sababu mingine sio kweli, yani
Lakini pia ndaki kuna migogoro mingine inasababishwa na viongozi. Watu tumewapa mamlaka.
hizi.
Jana umeona message tuliyosoma hapa. Mtu anasema kiongozi, mwenyekiti, sijui mheshimiwa gani anauza maeneo ya ndio.
Ndio nilikuwa naenda huko kwamba kuna migogoro mingine inasababishwa na viongozi.
Inasababishwa na viongozi ndio. Na hapa Dodoma iko migogoro hiyo.
Kwa sababu ukifuatilia hata hao matapeli wanawatumia viongozi vile vile kwenye zile kusaini nyaraka. Ndio maana unakuta eneo moja lina mtu mmoja, lina watu zaidi ya mmoja. Nilisikitishwa kidogo na rafiki yangu mmoja, niambia eneo alouziwa na dalali, lile eneo kumbe lilishapita kwenye mradi na watu wakalipwa fidia zao. Alafu yule bwana akapokea tena hela ya mteja mwingine. Si unanielewa? Sasa zile documents zinasainiwa na viongozi. Kuna viongozi wamepewa dhamana ya wananchi. Wao wanakata maeneo ya wananchi, wanauza. Si unanielewa? Sasa migogoro kama hiyo ndio migogoro ambayo idara husika inatakiwa ingilie kati. Lakini wewe pia mwananchi unauziwaje eneo kama hilo na wakati unajua kuna utaratibu? Si unanielewa? Kwa kuna migogoro mingine wananchi, nyinyi viongozi mnaisababisha, alafu nyinyi hao hao mnamsaka mchawi ni nani? Yaani ushaona kama ni labda ni mheshimiwa diwani, labda ni mwenyekiti wa eneo husika. Umeuza eneo la mwananchi wako, alafu wewe huyo huyo unaanza kutafuta mwizi ni nani? Aibu kweli kweli yani. Yaani wewe ni kiongozi wa namna gani? Alafu sisi tumekupa dhamana, nilisema hata jana hapa, we are the boss. Sisi ndio mabosi wenu, tuliowapa dhamana nyinyi, mtuongoze, mtuwakilishe. Kama tumewapa dhamana, msifanye hivyo, mnatuharibia. Na kuna migogoro mingine imechukua muda mrefu, miaka na miaka. Wanasema wanaishughulikia miaka na miaka, wanaishughulikia miaka. Unajua kuna historia ya migogoro mingi mingi. Kwa hiyo ukiachilia hivyo, hii mihimili haiwezi kuingiliana. Migogoro mingine ipo mahakamani, kwa wizara haiwezi kuingilia mahakama. Na mahakama haiwezi kuingilia bunge. Hiyo iko wazi.
Tunafanyaje tupateje? Tunafanyaje tupate mwarobaini wa kukomesha hii migogoro ya ardhi?
Kwanza tukubaliane kwamba sasa hivi tayari sayansi na teknolojia imekuwa sana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hii ardhi yetu ya Tanzania iwe yote kidigitali. Kwa mimi nataka kununua eneo kisasa, si ndio?
Kwa hiyo tupime ardhi yote.
Yote ipimwe. Nikitaka kununua eneo kisasa, sihitaji kwenda mpaka Wizara ya Ardhi nijue kisasa eneo gani la soko, eneo gani, yani hizi taarifa ziwe wazi. Kwa sababu mtu hana taarifa, anaenda anunua eneo hilo hilo la soko, baadaye unakuja unamwambia bomoa, anaona serikali ni mbaya. Ushanisoma? Anakuona wewe serikali ni mbaya. Kwa hiyo taarifa ziwe wazi, lakini pia kama nilivyosema tutatue hii migogoro kwa njia ya amani. Unajua ukiachilia wizara husika, vyombo vya ulinzi na usalama, mahakama, wanavyochelewesha majibu, watu wanalipiana visasi huko. Kwa hiyo mtu hawezi kusubiri miaka 4 au miaka 5 au miaka 6 wakati mwingine. Kama nimesema kuna kesi nyingine ni za muda mrefu kidogo, asubiri miaka yote hiyo wakati wewe Al Mohamed tayari unalima kwenye eneo hilo ambalo mimi na wewe tuna mgogoro. Siwezi kusubiri huo muda wote, kuna watu hawana uvumilivu huo. Kwa wananchi pia ni level ambayo imefika sasa hivi, sio wakati wa kuchukuana mapanga, tushikiane visu, twende tukakate, si ukakate ng'ombe wa nani, huyu wa ng'ombe aje akate mahindi ya nani. That's not good. Na tutaki kwenda hivyo kwa sababu tunatakiwa kujenga nchi kwa nguvu, sio kwa kuikatakata kama tunavyofanya.
Kuna watu wamenunua mashamba makubwa na hawayaendelezi. Wengine ni viongozi, wengine ni wananchi tu wa kawaida. Sasa mwarobaini mmesikia huo jamani, kwamba sasa wewe kama umenunua shamba na uliendelezi limegeuka pori, linaficha wahalifu, jiandae.
Limegeuka poli.
Shamba lako utakuta wananchi tumepewa tukae ama tulime.
Tulime na kwa
Mheshimiwa Waziri hapa anabainisha kasoro katika mfumo wa usimamizi wa sekta ya ardhi. Wapi kuna mgogoro wa ardhi bado hujapata suluhu hapa Dodoma? 0755 0961 59. Uzuri bwana waziri wetu ni wa Dodoma hapa hapa.
Naam.
Kwa hivyo tukimpa, lete ujumbe 0755 0961 59.
Twende kazi.
Bwana waziri, loje chikulichiti.
Ni matarajio ya wizara kwamba usambazaji wa mfumo huu katika ofisi za ardhi za mikoa na halmashauri zote nchini utakamilika ifikapo mwaka 2027. Vile vile, huduma za ardhi zimeendelea kutolewa karibu zaidi ya wananchi kupitia kliniki za ardhi ambazo zimeendelea kuendeshwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kadhalika, wizara imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi yani LTIP, programu ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi KKK na mradi wa uimarishaji wa miundombinu ya upimaji na ramani LDI ambayo inalenga kuongeza kasi ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli za sekta ya ardhi zinatekelezwa katika ngazi ya wizara, Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi na Mamlaka ya Serikali za Mitaa.
Mfumo huu wa usimamizi wa sekta uliopo sasa umesababisha kuwepo kwa changamoto katika utekelezaji wa majukumu kutokana na kukosekana kwa mfumo wa uratibu wa pamoja baina ya mamlaka zinazohusika, hivyo kutokuwepo kwa uwajibikaji katika usimamizi wa sekta ya ardhi. Mathalan, uwepo wa mamlaka tofauti katika utekelezaji wa masuala yanayohusu uanzishaji na usimamizi wa maeneo ya kiutawala, usimamizi na udhibiti wa uendelezaji ardhi na utoaji ardhi umesababisha mkanganyiko katika utekelezaji wa majukumu hayo. Ili kuondoa changamoto hiyo, wizara inakusudia kuanzisha kamisheni ya ardhi, yani Land Commission, ambayo itaweka mfumo mmoja wa usimamizi na utekelezaji wa shughuli za sekta ya ardhi katika ngazi zote, hivyo kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya sekta. Mheshimiwa Naibu Spika, ramani za msingi zilizopo nchini zimeandaliwa kati ya mwaka 1960 na mwaka 1970 na hivyo zimepitwa na wakati kutokana na mabadiliko mengi ikiwemo ya kiteknolojia katika mifumo ya upimaji, uoto wa asili na matumizi ya ardhi kama vile uendelezaji wa makazi na ujenzi wa miundombinu. Katika kushughulikia changamoto hii, wizara kupitia mradi wa uimarishaji wa miundombinu ya upimaji na ramani itapiga picha za anga kwa kutumia ndege yenye rubani na zisizo na rubani, yani drones au ndege nyuki. Kazi ya kupiga picha za anga na kuandaa ramani za msingi kwa nchi nzima zenye taarifa za kijiografia zinazosababisha na kubainisha hali halisi ya sasa itakamilika ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Spika, maeneo mengi ya katikati ya miji hayatumiki kikamilifu na baadhi ya majengo yameanza kuchakaa na hivyo kuhitaji kuendelezwa upya. Ili kukabiliana na hali hii, wizara imeandaa programu maalum ya uendelezaji upya maeneo yaliyochakaa katika miji mbalimbali nchini.